Matusi ya Mama Dangote kwa Tiffah ambaye ni mjukuu wake amezua balaa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na nikukumbushe kwamba miongoni mwa stori ambazo zimeibua maswali mengi sana mbambanga nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na hii imekuwa ni stori kubwa sana, stori ya Mama Dangote kuhusiana kile ambacho amekiandika kuhusiana na mjukuu wake Tiffah Dangote bana. Mbanga zikani nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku bana nikukumbushe kwamba kuna video ambayo imekuwa ikisambaa sana kupitia mitandao ya kijamii ikimuonyesha Tiffah Dangote akiwa anacheza miongoni mwa ngoma za baba yake mzazi, na mzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, na alikuwa anaicheza ngoma hiyo. Sasa bana, alikuwa anavyocheza bana, kuna issue ambayo ikajitokeza pale mbele baada ya Mama Dangote kuposti video ya Tiffah Dangote, mwisho wa siku kuandika maneno ya chini ambayo yalikuwa yameonekana kama ni matusi hivi, na mwisho wa siku bana, mbanga zikani nyingi kidogo mwanaume kupitia mitandao ya kijamii, na miongoni mwa washikaji ambao wameonekana kwamba wakajichukulia swala serious kinoma noma ni Soudy Brown, mzee wa Mbanga, na mbanga zikani nyingi pia kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho alikuwa amekiandika ama amekiuliza pale chini kwenye komenti yake, na mwisho wa siku hii ikaleta taharuki kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu pia ambacho watu waga wanamchukulia sana negative Mama Diamond Platnumz ama Mama Dangote ni kuhusiana na roho yake, vile ambavyo watu wengi sana wanamchukulia ni ana roho mbaya, yani kwa vile ambavyo wakurungwa waga wanamchukulia. Nikukumbushe kwamba kuna issue ya Mama Dangote pamoja na Shilole, na mwisho wa siku bana, stories zilikuwa ni mingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho alikuwa amekiandika Mama Dangote, na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, kwa nini Mama Dangote hakuchukua hekima ama kutumia busara kumuita Shilole private, afu mwisho wa siku akajadili kile ambacho alikuwa amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yani mwisho wa siku bana, kile ambacho alikuwa amekiandika Mama Dangote kikafanya watu kupata tahamaki kubwa sana, ama balaa likawa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mwisho wa siku pia watu wakawa wamerelate pia kuhusiana kumtenga Dylan wa Hamisa Mobetto, na issue gani ambayo ikapelekea basi Mama Dangote kuendelea kufanyia kile ambacho anakifanya kwa Dylan. Nikukumbushe kwamba kwa siku hizi za karibuni pia miongoni mwa kitu ambacho watu wakawa wamekinoti sana ni kuhusiana na happy birthday ya kwa Tiffah Dangote. Tulimwona Mama Dangote alikuwa amemuish Tiffah Dangote, ameandika maneno pale mengi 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 mengi, lakini pia kwa siku hizi pia mbili kuna bidei ya kwake Dylan wa Hamisa Mobetto. Sasa watu wakawa wanategemea kuona labda Mama Dangote labda atamposti Dylan kwa sababu ni mtoto mdogo sana ambaye hafahamu chochote kile ambacho labda kiwa kinaendelea kati yake pamoja na mama yake mzazi. Kwa mwisho wa siku bana, stories zikawa ni mingi sana kwenye kile ambacho kinaendelea kati ya Mama Dangote pamoja na Dylan pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa issue nzima kuhusiana na Tiffah Dangote bana, ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Mama Dangote kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiposti pale kupitia kurasa wake wa Instagram, na mbanga zikawa ni nyingi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Mwanzo Princess Tiffah kupitia kurasa wake aliposti video ikimuonyesha akiwa anacheza ngoma ya baba yake hiyo, na akasema kwamba if doing her father face was a person birthday behavior, pale akatagi vibe, si ndio? Hasa mwisho wa siku bana, baada ya muda mfupi kidogo tulimwona Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram akaiposti ile video, alafu akasema kwamba Princess Tiffah hapo unajikuta Diamond Platnumz fala wewe. Sasa kile ambacho alikuwa amekiandika pale fala wewe ndicho ambacho kikawastajabisha hawa wakurungwa, na mwisho wa siku Soudy Brown akauliza kwamba bibi, afu akatagi pale neno fala maana yake ni nini vile. Kwa mwisho wa siku bana, tahamaki ikawa ni kubwa kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, namna ambavyo labda Mama Dangote atakuwa ajibalance kwenye kutumia lugha ya Kiswahili. Kuna baadhi ya maneno bana huaga yanaleta taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii kama pale ambapo utakuwa umeyatumia, si ndio? Bana, hii umetazama pia na kuisikiliza kupitia KIM Media. Niandikie comment yako kile ambacho umekisikiliza pia na kukitazama kupitia KIM Media, itakuwa ni nzuri tam safi OG katika mwaka huu 2021. Tushakumilikisha hii ni kuwa ni kwako kabisa. Chenye wewe unatakiwa kufanya ni kuendelea kusikiliza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na kuendelea kushare kwa washikaji zako, ndugu, jamaa pamoja na rafiki. Inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Na hii tunaitaga ni daily dose, kutwa mara tatu, yani asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya burudani, ushasubscribe mchongo, ushagusa alama kengele hapo chini. Na sababu ya msingi kabisa ya kugusa alama kengele hapo chini, unakuwa kwanza kabisa kutazama matukio yote makali ambayo yanakuwa yanatokea kupitia mitandao ya kijamii. Na sisi tunahakikisha kwamba kila siku naingia kitaani kusakura Kilichokuwa bora kabisa. Anazungumzia kwamba na Sakura A pamoja na B kuletea sehemu ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OJ bana. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na comment kupitia Kim Media, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Kim Media, natumia kama Kim Media, lakini pia usisahau kunifollow mimi natumia kama Otman Rogers, utakuwa umeitisha kidogo noma. Asante kwa sehemu yako nzuri na kipekee. Till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa.